Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamanin baqaya min ahli al-ilm. Kila sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amejalia katika kila zama kwamba kuna wale waliobakia katika ahlul ilmi, yad'una man dhalla ila al-huda, wanawalingania wale ambao wamepotea, wanawalingania katika uongofu. Wayasbiruna minhum ala al-adha, na wanasubiri katika wao kutokana na maudhi ambao yanawapata. Yuhyuna bikitabillahi azza wa jalla al-mauta, wanahuisha kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wale waliokufa. Wayubassiruna binurillahi ahla al-ama, na wanawaonyesha kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao hawaoni, yani kwa maana vipofu. Yamfuna an kitabillahi azza wa jalla, wanakuwa wanaondoa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tahrif almudhillin, kule kupindisha kwa wale ambao ni wenye kupotea na wenye kuwapoteza watu. Wa abatil almubtilin, na kuziondoa batil za wale wenye kubatilisha. Wa ta'wil aljahilin, na tafsiri mbaya za wale ambao ni majahil. Mukhalifuna likitabillah, wale ambao wanakhalifu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mujmu'una ala mukhalafati alkitab, ambao wamekubaliana juu ya kwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna ala Allahi wa fi Allahi wa fi kitabillahi bighairi ilmin, wale ambao wanasema juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwekea maneno na wanakisemea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala bila ilm. Yatakallamuna bil mutashabih min al-kalam, wanakuwa wanazungumza maneno yenye utata. Wayakhda'una al-juhal, na wanakuwa wanawahadaa watu wajinga. Bima yushabbihuna alaihim, wa yale ambayo wanaingiza kwao katika mambo tata, katika aqwal na katika maneno. Fana'udhu billahi min fitani almudallin, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za wale wenye kupoteza watu. Wa min alulama alladhina qamu biwajibi hadha ad-din, na miongoni mwa ulama ambao wamesimama juu ya kuisimamisha wajibu wa dini hii, wakawa wanawaonyesha watu njia na kuwawekea mambo sawa, ni al-Imam Muhammad ibn Sulaiman Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah ta'ala. Ni huyo Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah ta'ala, al-mauludu sana, ambaye amezaliwa mwaka 1115 bibaldati al-Uyayna, katika mji wa Uyayna. Almutawaffa yawm al-jum'ah, ambaye alifariki siku ya Ijumaa, fi shahri Dhulqa'da, katika mwezi wa Dhulqa'da, Sanata 1206, mwaka wa 1206 Hijria. Warufina fi maqbarati ad-Dir'iyya, na akawa amezikwa katika makaburi ya Dir'iyya rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala qama bid-da'wati ila Allah ta'ala, alisimama kulingania katika da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala baadama asbaha an-nasu ala ibadati al-qubur, baada ya kuwa watu wanaishi na kufanya ibada za makaburi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akalingania hii da'wa ya Uislamu, akalingania hii da'wa, watu wakaingia katika Uislamu, wakaachana na kuabudu authan na asnam. Zilienda zikafika zama inharafa an-nasu ani dini sahih, watu wakawa wamepinda na kuiacha dini iliyokuwa sahihi, wakawa wanaabudu makaburi na kuiabudu makuba al-adriha wama ila dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemleta huyu Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, akawarudisha watu katika ile asli waliokuwa nayo na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa fa'allama wa katab al-kutub warasail. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akawasomesha watu na akaandika vitabu mbalimbali na risala mbalimbali. Wa min al-kutub allati katabaha, na miongoni mwa vitabu ambavyo ameviandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, risalatun fi ar-radd 'ala ar-rafidha. Aliandika hii risala fi ar-radd 'ala ar-rafidha, akaandika risala hili kwa lengo la kuwaelimisha watu na kuelekeza watu kuhusiana na yale mabaya ambayo yanapatikana katika kundi la ar-Rafidha au ashi'atu ar-Rafidha, mambo ambayo yanapatikana katika kundi la Mashia. Lakini si Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala wa mwanzo kuwaradi Mashia. Wapo maulama wengi tu ambao walikuwa wakiwaradi Mashia, ima katika durus moja kwa moja. Kwa mfano mathalan hata al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa katika durusu zake kama anavyotuambia al-Imam Yunus ibn Abd al-A'la kwamba kana Shafi'iyya idha dhakara ar-Rafidha abahum ashadd al-aib. Alikuwa al-Imam Shafi'i rahimahullah akiwataja Mashia alikuwa akiwatia dosari. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alipokuwa anawataja Mashia anawatia dosari, sivyo kama wanaofanya baadhi ya mashehe katika nchi yetu na baadhi ya maeneo, kwamba wakiwa wanawataja Mashia wanasema kwamba Mashia ni wenzetu, Mashia ni ndugu zetu. Imam Shafi alikuwa asemi hivyo. Imam Shafi alikuwa hasemi kwamba Mashia ni ndugu zetu, alikuwa anasema, alikuwa anawatia dosari kama alivyotupokelea wanafunzi wake akina al-Imam Yunus ibn Abd al-A'la, ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Alikuwa akiwatia dosari na kutaja dosari zao, na alikuwa anasema hum sharru usaba, alikuwa anasema kwamba Mashia ni kipote kibaya. Na hapo Imam Shafi kutuambia kwamba Mashia ni pote baya, alikuwa anaimanisha mambo mengi, lakini miongoni mwayo alikuwa akibainisha kwamba pote baya huruhusiwi wewe Muislamu kusuhubiana nalo, huruhusiwi wewe kumfanya mtu ambaye ni shari kuwa ni rafiki yako, huruhusiwi mtu ambaye ni shari kumfanya kuwa ni sahiba wako, hauruhusiwi kufanya hivyo. Na ndio maana Imam Shafi akawa anasema hivyo kwamba wao ni sharru usaba, kwamba wao ni pote ambalo ni baya. Ndivyo alivyokuwa anasema Imam Shafi rahimahullah. Na haya ameyapokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala katika al-Madkhal ila Sunan al-Kubra. Kwa hiyo mtu kama ni shari na mtu kama ni muovu na ni mbaya, haifai kumfanya kuwa ni rafiki. Na ndio maana amepokea pia al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala katika As-Sunan al-Kubra Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yarithu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi elimu hii, anarithi elimu hii katika kila zama waadilifu wake. Kupitia hadithi hii ina maana kana kwamba Imam Shafi anatuambia kwamba haifai kuchukua dini kwa mashia. Kwa nini? Liannahum sharru usaba, kwa sababu wao ni kundi ambalo ni baya na dini inachukuliwa kwa watu waadilifu. Na katika baadhi ya riwaya Imam Shafi ameweka kwamba wao ni kadhabun. Kadhabun, aliposema kwamba hajawahi kuona watu ambao ni ashaddu kadhiban min ar-rafidha, hajawahi kuona watu ambao wana uongo zaidi na ni watu ambao wanaita uzushi zaidi kuliko rafidha, kuliko mashia rafidha, kwa sababu wao wanajuzisha uongo. Kwa hiyo wao haifai kuchukua dini kwao. Hiyo ni faida tunaipata pale ambapo Imam Shafi anatuambia kwamba mashia ni sharu usaba. Lakini pia ayuha alikhwa, katika hii kauli haifai kuwafanya kuwa wao ni masahiba, kuwa wao ni marafiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Almar'u ala dini khalili, mtu siku zote anakuwa katika dini ya rafiki yake. Mtu akiwa ana rafiki mvuta bangi, basi na yeye anaweza kuhesabiwa kama ni mvuta bangi kama yule, right? Anaweza kuhesabiwa kama ni mvuta bangi, na hata kama havuti basi kuna namna fulani ataathirika na hiyo bangi. Kwa nini? Lianna almar'a ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake na sahiba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema falyanzur ahadukum man yukhalilu, wa fi riwaya falyanzur ahadukum man yukhalitu, kila mmoja atazame yule ambaye anamfanya rafiki. Kila mmoja aangalie nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki yake au anachanganyikana na nani katika mambo yake. Mtazame yule ambaye unachanganyikana naye. Wa min alulama, na miongoni mwa ulama alladhina katabu radda ala rafidha, katika wale ambao wameandika raddi ala rafidha wakawachapa marafidha, kuna kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameandika Minhaju Sunnati Nabawiyya. Alipokuwa anawaradi mashia akakiradi kitabu Minhajul Karama, akakiradi kitabu Minhajul Karama ambacho kilikuwa kinakariri madhhabi ya Ushia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akawa amebainisha upotevu wa kitabu hicho. Lakini pia Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala katika dhimni ya kitabu chake Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya wa Zanadiqa, na yeye pia ndani yake humo kuna kuwaradi mashia na wengineo katika maulama ambao wameandika vitabu mbalimbali kwa lengo la kuwarudi ashiatu ar-Rafidha. Ama miongoni mwa maulama ambao wameandika kitabu juu ya kuwaradi mashia lakini kwa unwani hii hii aliyoitumia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, miongoni mwao ni Al-Sheikh Al-Allama Abu Hamid Muhammad ibn Khalil ibn Yusuf Ar-Ramli Al-Maqdisi Ash-Shafi'i. Ni mwanachuoni ambaye amefariki mwaka 888 Hijria. Ni mwanachuoni wa Shafi'i ambaye aliandika kitabu hiki, akaandika Risalatun fi Raddi ala Rafidha. Yeye ndiye aliyemtangulia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuandika anwani kama hii, na yeye amewaradi mashia na vile vile kwa unwani ile ile Risalatun fi Raddi ala Rafidha akawa ameandika al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Qala al-Imam الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رسالة في الرد على الرافضة، رسالة katika kuwaradi الرافضة. الرد على المخالف من منهج أهل السنة والجماعة، kumradi mtu ambaye amekhalif, kumradi mtu ambaye amekhalif, ambaye ameenda kinyume na dini inavyotaka, kumradi mtu ambaye ameenda kinyume na Uislamu, ameenda kinyume na Qur'an na Sunna au baadhi ya mambo katika Uislamu, ni katika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Wa sawaun Au sawaun kana al-mukhalif min ahli sunnah, hata kama yule mukhalif atakuwa ni katika ahli sunnah. Akiwa mukhalifu ni katika ahli bid'ah lazima ibainishwe hali yake. Akiwa mukhalifu ni katika ahli sunnah ni lazima ibainishwe hali yake. Qala al-Imam al-Bayhaqi rahimahullah ta'ala, wa amma tabyinu hali ma wujida minhu ma yujibu raddu khabarihi, ama kubainisha hali ya yule ambaye imepatikana kwake yale ambayo yanawajibisha kuirejesha habari yake. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minuna shuhada'ullahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Kwa maana Imamu al-Baihaqi rahimahullah akastambit katika hii hadithi kwamba mtu atakapokuwa amepinda katika haki ni lazima arejeshwe kwa hii hadithi. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kurejeshwa sawa sawa awe ana mambo ambayo anatakiwa arejeshwe katika mambo ya riwaya au katika mambo ya shahada. Na rad inakuwa katika masala ya riwaya na inakuwa katika masala ya nini? Ya ashahada. Anasema Al-Baihaqi rahimahullah, waruwina anhu, na tumepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an jamaati min as-sahaba, kutoka katika kundi la masahaba, takdhibul kadhib, kumkadhibisha muongo, kwamba ikitokea mtu amesema uongo lazima akadhibishwe. Wal ikhbaru bihi, na kumtolea taarifa kwamba fulani ibn fulani ni kadhab, ni muongo, atakapokuwa amesema uongo. Waruina an jamaati min at-tabi'in, na pia tumepokewa kutoka kwa jamaa miongoni mwa sadatu tabi'in, faman ba'dahum min al-a'imma, na wale waliokuwa baada yao katika aimma, kwamba ni lazima mtu ambaye anakuwa amesema uongo au amefanya mambo ambayo sio, lazima hali yake ibainishwe. Kwa hiyo arradu ala al-mukhalif, kumrudi na kumjeruhi, kumrudi au kumjeruhi mtu ambaye ni mukhalif ni jambo ambalo lipo katika Uislamu. Waqala ash-Shafi'i radiyallahu anhu, amesema al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, fi ar-rajuli yus'alu 'an ar-rajuli min ahli al-hadith, kuhusiana na mtu ambaye anaulizwa kuhusiana na hali ya mmoja katika ahli al-hadith kwamba afanyeje. Anaulizwa kuhusiana na hali ya mtu katika ahli al-hadithi kwamba mtu anataka uende ukasome, sasa unauliza kwamba je, huyu ambaye naenda kusoma kwake inafaa kusoma kwake, na huyu ni katika ahlul hadithi, nataka nijue hali yake. Fayaqul, anasema Ash-Shafi rahimahullah ta'ala, kufu an hadithihi wala taqbalu hadithahu. Ikiwa ni mtu wa bid'a au ni mtu ambaye hafai, basi itasemwa kwamba jizuieni kuhusiana na hadithi zake, msipokee kwake. Wala taqbalu hadithahu, msikubali hadithi yake, li'annahu yaghlat, kwa sababu anakosea. Kwa sababu gani yeye anakosea? Au yuhaddith bima lam yasma, au yeye huwa anahadithia yale ambayo hajasikia. Ana kawaida ya kuhadithia mambo ambayo hajasikia. Kwa hiyo kuibainisha hali yake ni jambo ambalo ni la wajibu. Hayo ni maneno ya Imam Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i kuhusiana na masala ya ar-radd. Wakadhalik in qala, na vile vile ikiwa atasema innahu la yubsiru al-futya wala ya'rifuha. Mtu akaulizwa kwamba je, nataka mimi niulize fatwa, niende kwa nani? Nataka niende kwa fulani ibn fulani. Akaambiwa kwamba hapana, usiende hapo. Kwa nini? La yubsiru al-fatwa, huyu mtu hajui, hana basira ya kuweza kufika katika masala ya fatwa, hawezi kutoa fatwa. Wala yaarifu na wala hajui. La yaarifu al-futya wala yaarifuha, hajui fatwa, hana uwezo huo na wala hazijui. Laysa hadha bighiba, kusema hivyo sio kusengenya, sio kusengenya, si kama unamsema vibaya. Wa hadha min maani shahadat, hii ni katika aina za maana za shahada, kwamba unambainisha mtu ili aweze kufahamika kwamba yeye hana sifa ya jambo hilo, kwa sababu hapa madhumuni yanayopatikana katika hili ni kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema idha kana yaquluhu liman yakhafu Ayatba'ahu fayukhti'u bi atba'ihi, ikiwa unamwambia yule ambaye unajua kwamba, yani unamuogopea kwamba ikiwa atamfata atakosea kutokana na wale wafasi wake, au yuktu bittibaihi, au ataweza kukosea kwa kumfata au kufata zile fatawa zake. Kwa hiyo kwa hapo sasa itakuwa ni wajibu kubainisha haki katika haya masala ambayo anakuwa amekosea, kwamba huyu hana sifa za nini, hana sifa za fatwa, na utabainisha hali yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, qala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, walisema baadhi yao kumwambia Ahmad ibn Hanbal, annahu yathqulu alayya an aqula fulan kadha wa fulan kadha, kwamba kuna mtu mmoja alimwambia Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala kwamba mimi napata uzito kusema kwamba fulani yuko hivi, fulani hali yake iko hivi, fulani hali yake iko hivi. Yani mimi inaniwea ugumu kubainisha hali za watu wale ambao wamekosea. Naogopa kwamba usema kwamba huyu labda ni Shia, huyu labda ni Sufi, huyu ni Tablighi, huyu amepinda katika manhaji salafi, huyu wa maila dhalika. Mimi napata uzito kusema hivyo. Faqala, akasema Imam Ahmad bin Hanbal, idha sakatta ant, ikiwa utanyamaza wewe, wasakattu ana, na nikanyamaza mimi, wewe ukiona ugumu wa kuwataja watu ambao ni waovu, na mimi pia nikiona ugumu wa kuwataja watu ambao ni waovu, famata ya'rifu aljahilu sahiha min as-saqim, je, mjinga ni wakati gani ataweza kujua jambo ambalo ni sahihi kwa jambo ambalo sio? Jambo lililokuwa sahihi, je, mtu atalifahamu vipi? Wa mithlu a'immati al-bid'i min ahli al-maqalat al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah, na mfano wa maimamu wa bid'a, wale viongozi wa bid'a, magwiji wa bid'a, katika watu ambao wana maneno yanayokwenda kinyume na kitabu na sunna, au ibadati al-mukhalifati lilkitabi was-sunna, au zile ibada ambazo zinaenda kinyume na kitabu na sunna, fa inna bayana halihim, hakika kubainisha hali yao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuhadharisha umma kutokana na ubaya wao na kupinda kwao na uovu wao, wajibun biittifaqi almuslimin, jambo hilo ni wajib kwa makubaliano ya Waislamu. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, mpaka ikasemwa kuambiwa Ahmad ibn Hanbal, akaambiwa hivi, akaulizwa, ar-rajulu yasum, mtu unakuta anafunga, wa yusalli, na anaswali, wa ya'takif, na anafanya itikafu, ahabbu ilaika, je huyu anapendeza kwako, au yatakallam fi ahli albid'ah, au anawazungumzia watu wa bid'ah? Yani mtu ambaye anafanya ibada zinazomhusu yeye mwenyewe anapendeza sana, au yule ambaye anakaa na kuwaelezea watu wa bid'ah? Faqal, akasema Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, idha qama wa salla, ikiwa atasimama na ataswali, wa atakaf, na akafanya itikafu, fa innama huwa li nafsihi, hakika hilo ni kwa ajili ya nafsi yake yeye peke yake. Kwa maana hiyo ni ibada ambayo sio mutaaddi, hiyo ni ibada inayomhusu mtu mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'ah, lakini ikiwa atawazungumzia watu wa bid'ah na yale mambo waliyokosea na bid'a zao, na akawatahadharisha umma kuhusiana na bid'a zao, fa innama huwa lilmuslimin hadha afdal, hakika hili ni kwa ajili yake na kwa ajili ya manufaa ambayo yanarudi kwa Waislamu, na hili ni bora kuliko mtu ambaye anakuwa anafunga, hii ni ibada ya wewe mwenyewe, anaswali ni ibada yake mwenyewe peke yake, anatoa anafunga, anaswali, anafanya itikafu, ni ibada ambayo inamuhusu, lakini sio ibada ambayo manufaa yake yanawaenea Waislamu wote. Lakini lau kama watatahadharishwa watu wa bid'a na ikaelezewa hali yao kwamba wako kadha na kadha na kadha, basi hapo manufaa yao yatakuwa yanaoenea Waislamu wote. Haya maneno ameyasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa mujallad wa 28 ukurasa wa 332. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, qala Abdullah ibn Ahmad, amesema Abdullah ibn Ahmad, qultu li abi, Nilisema kumwambia baba, qultu li abi, nilisema kumwambia baba, ma taqulu fi ashabi alhadith, unasemaje kuhusiana na watu wa hadithi? Yaatuna shaykha, wanamwendea shekhe, la'allahu an yakuna murji'an au shi'iyan au fihi shay'un min khilafi sunnah. Inawezekana huyo mtu wa hadithi wanaokwenda kusoma kwake akawa ni murji'a au akawa ni shia au akawa na kitu ambacho kinaenda kinyume na sunna, kinaenda kinyume na aqida ya ahli sunna wal jamaa. Ayasauni an askuta anhu, je, inanipa nafasi mimi kunyamazia nisibainishe hali yake, au uhadhir anhu, au nimtahadharishe? Faqala abi, anasema Abdullah ibn al-Imam Ahmad, mtoto wa Imam Ahmad, anasema kwamba baba akasema, in kana yad'u ila bid'atin, ikiwa analingania kwenye bid'a, wa huwa imamun fiha wa yad'u ilaiha, hali ya kuwa yeye ni imam katika hiyo bid'a na analingania katika hiyo bid'a, qala na'am tuhadhir anhu, akasema ndiyo, lazima umtahadharishe. Na kwa hali hiyo maulama wakawa wanawatahadharisha watu wa bid'a na kuandika vitabu mbalimbali kwa lengo la kuwatahadharisha ahlu albid'a. An Ayyub qal, kutoka Ayyub amesema, raani Sa'id ibn Jubair ma Talq ibn Habib, aliniona Sa'id ibn Jubair nikiwa na Talq ibn Habib, faqala alam araka ma'a Talq, hivi sijakuona pamoja na Talqi? Akasema la tujalisuhu, usikae naye, kwa maana jitenge naye. Wa kana Talqu rajulan saliha, huyu Talqu alikuwa ni mtu mwema, lakinahu kana yurma bil irja, lakini yeye alikuwa anatuhumiwa kwamba yeye ni katika kundi la Murji'ah. Haya ni maneno ya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika sharh ila al-Tirmidhi ya mujalladi wa kwanza ukurasa wa 43 mpaka ukurasa wa 50, akiwa anaelezea masala ya ar-raddu ala al-mukhalif. Hawa murji ambao tumewataja au al-irja ni bid'atun yaqsudu ashabuha. Irja ni bid'a ambayo wanakusudia wenyewe wenye irja yao muswadamata linususi alkitab wa sunna wal ijma', au hawa wanakusudia hawa almurji'a anna al-imana qawlun wa amal, wanakusudia anna al-imana qawlun bila amal. Naam, murji'a wanakusudia anna al-imana qawlun bila amal, kwamba iman ni kauli lakini hakuna amal. Yani kwa maana mtu akishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, khalas. Kwa murji'a wanasema asbaha imanuhu ka imani Abi Bakri, imani yake ishakuwa kubwa, ishakuwa kama imani ya Abu Bakari au imekuwa kama imani ya Jibril, hata kama hajaswali, walau lam yusalli wa lam yasum wa lam yati bi shay'in min umuri din, hata kama hajaleta jambo lolote katika mambo ya dini, wao wanakuambia kwamba sasa huyu ashakuwa ni mu'minun kamilul iman. Jambo hili la murji limewapelekea kule kusema kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hata kama hajafanya kitu basi yeye ni mu'minun kamilul iman, likawapelekea kusema kwamba la yadhurru ma'ahu dhanbun. Pia mtu atakapokuwa amesema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hata akifanya madhambi hayamdhuru kitu chochote, hayamdhuru kabisa. Wakasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ashasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Na kauli yao hii ni kauli ambayo ni mbaya. Kwa nini? Li'annahu muswadimu linususi alkitabi was sunna wal ijma', kwa sababu inagongana na kwenda kinyume na kitabu na sunna na ijma'. Fi anna al-imana la budda fihi min al-amal, kwa sababu kitabu na sunna na ijma' ya ulama inatuambia kwamba imani lazima ipatikane ndani yake amal, ni qaulun wa amal, ni qaul utamke kwa ulimi na ukili kwa moyo kabisa kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwamba Muhammad ni mtume wake Allah. Lakini pia ulete yale mambo ambayo ni ya imani, zile shu'abul iman, swala, zaka, saum, hajj, ama mengine uyalete.
Ni lazima hayo yapatikane, na hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini na wakawa wamefanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa maana imani na amalu salih haviachani. Imani na amalu salih ni vitu viwili ambavyo haviachani. Waqala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, amesema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, innal kalama fil jarh wa ta'dil jaiz, hakika maneno kuhusiana na jarh na ta'dil ni jambo ambalo linafaa. Kuzungumza katika jarh na ta'dil ni jambo ambalo linafaa. Kad ajma alayhi salaful umma wa a'immatuha, jambo hili wamekubaliana kwalo as-salaful umma na wale maimamu wake, lima fihi min tamyizi ma yajibu qabulihi min as-sunan mimma la yajuzu qabuluhu, kwa yale ambayo yanapatikana katika fawaid juu ya kupambanua yale ambayo yanafaa kuyakubali katika sunna na yale ambayo haifai kuyakubali. Kwa maana lazima ipatikane jarh na ta'dil hiyo lahiba, kwamba ili tuweze kuwajua wale maruwati na wale ambao tunapokea kwa dini, kwamba huyu inafaa kupokea kwake dini na huyu haifai kupokea kwake dini, na hilo halipitiwi na wala halifikiwi isipokuwa kupitia katika aljarh wa madha, aljarh wa ta'dil. Anasema Ibn Rajab, waqad dhanna ba'dhu man la ilma inda, na wamedhania baadhi ya wale ambao hawana elimu, anna dhalika min babil ghiba, kwamba jarh na ta'dili ni katika mlango wa kusengenya. Walaysa kadhalika, sio hivyo. Mtu kukaa akasema kwamba fulani ni mubtadi, fulani ni kadha, ni sufi, fulani ni kadha, fulani amekosea, fulani amekosea hili. Hii si katika mlango wa kwamba anamsengenya, bali katika hilo achilia mbali haya aliyotaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah kwenye sharh ila al-Tirmidhi, al-Imam an-Nawawi al-Hafidh an-Nawawi kwenye kitabu Riyadhus Salihin, kitabu ambacho kila mmoja hapa anacho, si ndio maana yake mashekhe? Kila mmoja anayo Riyadhus Salihin. Angalia katika Riyadhus Salihin kuna mlango umekuja unasema hivi, babu ma yajuzu fihi al-ghiba, babu ma yajuzu fihi al-ghiba, mlango ulikuja kubainisha mambo ambayo inafaa kusengenya. Akataja mambo sita Imam al-Hafidh an-Nawawi. Rudi katika Riyadhus Salihin uangalie. Anasema hapa Ibn Rajab, fa inna dhikra aibi ar-rajul, hakika kutaja dosari ya mtu, idha kana fihi maslaha, kama kuna maslahi ya kufanya hivyo. Kutaja dosari ya mtu madamu kuna maslahi ya kufanya hivyo, walau kanat khassa kalkadih fi shahadati shahidi zur, kama vile hata kama itakuwa ni mambo ambayo yanamhusu yeye mwenyewe, kama kusema vibaya, kama kuisema vibaya na kuitia dosari ushahidi wa yule ambaye anatoa ushahidi wa uongo. Ukasema kwamba fulani ibn fulani huwa ana kawaida ya kutoa ushahidi wa uongo, ukamsema, jaizun bighairi nizaa, hili ni jambo ambalo ni jaiz na wala wanachuoni hawajatofautiana katika hilo. Fama kana fihi maslahatun amma, yale mambo ambayo yana maslahi ya kuenea lilmuslimina au la, kwa ajili ya Uislamu ni bora. Wewe kumbainisha mtu kwamba mtu huyu ana makosa, pote hili lina makosa, lina itikadi ambazo ni potofu, ni jambo ambalo ni jaiz, halina shida. Kwa nini? Lianna maslahatahu, kwa sababu maslahi yake tarji ila almuslimin, yanakuwa ni yenye kurudi kwa Waislamu. Haya yanapatikana kwenye sharh ila litirmidhi Ibn Rajab al-Hanbali, ni mujallad wa kwanza ukurasa wa 43 hadi ukurasa wa 50. Pia tutaje, baada ya kuwa tumeelezea hivyo, tutaje fawaid min fawaid ar-radd ala al-mukhalif, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu kitabu na sunna na manhaj as-salaf. Fawaid ar-radd ala al-mukhalif kathira jiddan, fawaid ar-radd ala al-mukhalif kathiratun jiddan, faida za kumradi mtu ambaye ni mukhalif ni nyingi mno. Minha al-ula ma'rifatu al-haqq min al-batil, Kumradi mtu ambaye ni mukhalif, kuna kuifahamu haki katika batil, kuifahamu haki katika batil, watafriq bainaha, na kuitofautisha kati yake. Utaweza kujua kwamba hii ni haki na hii ni batil. Ni kama hiki kitabu chetu Ar-Radd ala Ar-Rafidha, Ar-Radd ala Ar-Rafidha au Risalatu Ar-Radd ala Ar-Rafidha. Kitabu hiki kitatubainishia kwamba hii ni haki na hii hapa ni batil. Qala Ash-Shawkani rahimahullah, anasema Al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi kitabihi Raf'u ar-Rayba amma yajuzu wa ma la yajuzu fi al-ghiba, kuondoa shaka kwa yale ambayo yanafaa na yale yasiyofaa katika usengenyaji. Anasema walaula hadha Ash-Shawkani, lau kama sio hili, yani laula al-jarh wa at-ta'dil, kwa sababu maneno yanarudi nyuma huko kwa yale aliyotaja. Lau kama sio jarh na ta'dili, latalaaba au latalaaba bisunna alkadhibun, waongo wangezichezea sunna. Lau kama isingekuwa jarh na ta'dil, kumjeruhi mtu ukataja mambo ambayo haifai kukubali kwake mambo, na kumtaja mtu kwamba mtu huyu inafaa kuchukua kwake au huyu haifai kuchukua kwake, leo kama sio hivyo, basi watu wengi wangechezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wangechezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakhtalata al-ma'ruf bil munkar, ma'ruf ingechanganyikana na munkar, walam yatabayyan ma huwa sahih min ma huwa batil, jambo ambalo ni sahihi lisingebainika katika mambo ambayo ni batil. Watu wangejua kwamba basi hii ambayo ni ovu ni sahihi kwa sababu ilifanya mtu ambaye ni shekhe au ni imamu au ni ustadhi, lakini akapatikana mtu ambaye ni khabirun bisunna au khabirun bilkitabi was sunna, akaja pale akatubainishia akasema kwamba jambo alilolifanya huyu fulani ibn fulani halifai, ni jambo la bid'a, ni jambo ambalo linaenda kinyume na sunna, halifai. Au akamtaja mtu wa bid'a kwa jina kwamba fulani ni mtu wa bid'a, haifai kuchukua kwake ilmu. Hilo jambo itakuwa ni jaiz. Na maelezo kama haya pia ameyataja Imamu Nawawi, Al-Hafidh An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, akayataja maelezo haya wakati anaelezea yale maeneo sita, akaelezea kama law tara ahadan yataraddad, kama law tara mutafaqihan yataraddad, kama kumuona mtu ambaye anatafuta fiqhi akawa anataraddad baina mubtadi'in, anataraddad kwa mtu wa bid'a, anataka achukue kwake fiqhi. Sasa ukambainishia kwa lengo la nasaha kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu haifai kuchukua kwake fiqhi. Jambo hili linakuwa ni jambo ambalo ni nini? Ni jambo ambalo ni jaiz. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa qala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, wamesema baadhi yao kumwambia Ahmad ibn Hanbal, na hii riwaya tulikuwa tumeshaisoma, annahu yathqulu alayya an aqula fulani kadha wa kadha, kwamba mimi napata uzito kusema kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko vile, fulani yuko kadha. Imam Ahmad akasema kwamba idha sakattu ana, idha sakatta anta wa sakattu ana, famata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqimi. Wewe ukinyamaza na mimi nikinyamaza, ni wakati gani sasa mtu ambaye ni mjinga atajua jambo hili ambalo ni sahihi na jambo ambalo sio sahihi? Atajua sangapi? Raidha kaif, atajua sangapi kwamba hili jambo halifai? Kwa hiyo ili aweze kufahamu mtu ambaye ni wa kawaida au talibu ilmi saghir au kadha, mtu aweze kujua ambalo halifai, ni lazima maulama wa haki wasimame, waipandishe haki, waitamke haki, waseme kwamba hili linafaa na hili alifai. Athania, miongoni mwa faida za ar-raddu ala al-mukhalif, miongoni mwa faida zake ma'rifatu salafiyin li ajli al-akhdhi anhum au li ajli al-akhdhi minhum, kuwafahamu wale masalafi maulama wa ahli sunna ili upate kuchukua kwao, wajue kwamba hawa ni maulama wa salafiyin, uweze kujua, ujue hata markazi zao kwamba hii hapa ni markazi ya salafi na hii ni markazi ya watu wa bid'a. Usijue kwamba hizi ni markazi za salafi, wajue kwamba hawa ni mashekhe wa salafi ili uweze kuchukua kwao. Lakini kama utakuwa hujajua, utajikuta sasa umeshaingia kwenye marakiz ambazo sio za salafi, utajikuta ushaenda kwenye markazi za Shia, na wewe unaenda sasa kusoma ushia, unashtukia mara wanakuletea kitabu kinasema Abu Bakar la'natullah.
Lakini akija mtu akabainisha akasema kwamba shekhe fulani ni ahlu sunna wal jamaa na anazungumza haki na anatetea haki, khalas, hakuna jambo jingine, utaelekea hapo hapo, utaelekea hapo hapo, na utajua kwamba hapa ndipo pahala au ndio sehemu muhimu ya kuweza kuchukua ilmu, na sehemu fulani ni sehemu ambayo haifai kuchukua ilmu. Kwa hiyo utawafahamu masalafi ili uchukue kwao, wa ahli albid'ati au wa ahli albid'ati liajli alibtiadi anhum, na utawajua watu wa bid'a ili ujitenge nao na ujiweke nao mbali. Hiyo ni faida. Qala Muhammad bin Sirin rahimahullah, amesema al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Lazima mtu uangalie ni sehemu gani ya kuichukua dini yako, sio kile pahali unaenda unahudhuria tu. Lazima uangalie mashekhe wa kuchukua kwao, lazima ujue ni msikiti gani ambayo ni ahlu sunna, kama kuna watu ambao wanasomesha haki ukachukue kwao. Ikiwa ni watu wa bid'a usichukue kwao. Na hii riwaya ya Muhammad bin Sirin ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah katika mukaddima sahihi Muslim, na pia Imam Muslim amepokea katika mukaddima wake, yani mukaddima wa sahihi yake, kauli nyingine ya al-Imam Muhammad bin Sirin anasema lam yakunu yasaluna anil isnadi, kwamba zamani walipokuwa wakichukua dini walikuwa hawaulizi kuhusiana na isnad. Kanu la yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, ile cheni ya wale wapokezi wa hadithi walikuwa hawaulizi. Mtu akija anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanachukua hadithi yake. Qala sahaba, qala sallallahu alaihi wasallam, wanachukua hadithi yake. Falamma waqa'at alfitna, ilipokuwa imetokea fitna, hapo kuanzia hapo, qalu samu lana rijalakum, wakasema kuanzia sasa tutajieni wapokezi wenu. Mtu akija kitaja hadithi anakuambia sasa umepokea kwa nani? Lazima utaje hapa watu ambao wamekutajia hii hadithi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uelezee ile isnadi yake. Lazima samu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum, inatazama kwa watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Ukiwataja watu ukasema hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, wakikuta ni watu wa sunna hadithi zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'i, wanatazama wakikuta watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao hazichukuliwi. Hadithi za watu wa bid'a zinakataliwa. Kwa hiyo hii ndiyo iliyokuwa kawaida ya watu. Kwa hiyo na hii ni faida miongoni mwa faida za nini ya ikhwata, miongoni mwa faida za الرد على ماذا؟ الرد على المخالف. Athalitha, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye ni mukhalif, an-nasihatu lil-umma. An-nasihatu lil-umma ni kunasi umma, kwamba umma upewe nasaha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarithu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi elimu hii katika kila zama waadilifu wake. Katika kila zama wanaorithi hii elimu ni wale waadilifu, na wao wanawarithisha waadilifu wenzao. Yamfuna anhu ta'wil aljahilin, wanawaondoshia umma, naam, ile tafsiri mbaya ya watu wajinga. Mtu ameleta tafsiri mbaya katika kitabu au katika sunna au vyote, basi wanakuja wale ahlul ilmi wanaiondoa hiyo tahrif. Wantihal almubtilin, na pia wanaondoa ile intihali ya watu wenye kubadilisha ile batil, batil ya wale wenye kubatilisha. Watu wa batil wanapokuwa wameingiza jambo, basi wakajinasibisha nalo hilo jambo, wale wanakuja wanaliondoa. Wa tahrif alghalin, na kupindisha kwa watu ambao wanafanya ghuluu na watu wa batil, wale wanakuja wanaweka mambo yanakuwa sawa. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra. Qala al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala katika kitabu chake Cha al-ajwibatu al-mufida an as'ilati al-manahij al-jadida. Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, yajibu an nuhadhdhira min al-manahij al-mukhalifa, ni lazima tutahadharishe zile manhaj na taratibu ambazo zinaenda kinyume limanhaji salafi, zinaenda kinyume na manhaji salafi, lazima tuwatahadharishe. Hadha minan nasiha, hadha minan nasihati lillah, hii ni katika nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna si kwa ajili ya Allah. Ni lazima tuwatahadharishe watu na manahiji ambazo zinaenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, walikitabihi wa lirasuli, na ni nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmati almuslimina wa ammatihim, na maimamu wa Kiislamu na watu wote. Nuhadhiru min ahli shurur, anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan kwamba tutawatahadharisha watu wa shari, lazima tuwatahadharishe. Nuhadhiru min almanahij almukhalifati limanhaj alislam, tutahadharishe na zile taratibu na manhaji ambazo zinaenda kinyume na manhaji ya Uislamu. Wanubayinu madhara hadhihi alumuri linnas, na tuwabainishie watu madhara ya mambo haya ambayo watu wameenda kinyume na manhaji ya salafi. Wanahuthuhum, na ni lazima tuwahimize watu naam, ala tamassuk bilkitabi wa sunna, juu ya kushikamana na kitabu na sunna. Hadha wajibun, kuwabainisha hilo ni jambo ambalo ni wajibu kwamba watu washikamane na manhaji salafi, manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, alkitabu wa sunna. Walakin hadha min shu'uni ahli alilmi, haya ni katika mambo ya watu wa elimu. Ahli alilmi ndio ambao wanabainisha hilo, alladhina yajibu ayatadakhalu fi hadha al-amr, ambao ni wajibu wao kuliingilia au kuyaingilia mambo haya, kuyatatua mambo haya, wa ayuwadhihuhu linnas, na ili waweze kuwabainishia watu bitariqati laiqati almashru'ati an-najiha, kwa njia ambayo imewekwa ambayo ni ya sheria, njia ambayo itakuwa ni najiha, ambayo italeta matunda, ambayo itaweza kuliwezesha jambo hilo biidhnillahi azza wa jalla. Haya maneno ameyasema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala kwenye risala yake Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida, ukurasa wa 137. Kwa hiyo swala la ar-raddu ala al-mukhalif ni swala ambalo lipo katika Uislamu, na kwa hilo akawa ameandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ar-raddu ala madha, ar-raddu ala ar-rafidha au risalatu ar-raddi ala ar-rafidha, akawa ameandika hii risala. Akasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, risalatu ar-raddi ala ar-rafidha. Ar-rafidha hum ash-shi'a, rafidha ni mashia, ar-rafidha ni mashia. Ama kalimatu shia, neno shia peke yake kama lilivyo, neno shia lenyewe kama lilivyo, ina istilahi ya watu wa zamani katika zama za masahaba, yani labda tuseme kuanzia zama za Uthman kwenda mbele, tumeelewana hapo, kwenda mbele, yani kabla ya zama za nini, kwa sababu ni neno ashia lilizalikana zama za Uthman ibn Affan, zama za Uthman, nadhani kuanzia zama za Uthman kuja huko na kuendelea. Na ilikuwa mradi wa ashia kwa zamani, kwa zama hizo ni at-tafdhilu au tafdhilu Ali ala Uthman, tafdhilu Ali ala Uthman, ilikuwa ni kumfadhilisha Ali juu ya Uthmani. Ama kuhusu khalifa haihusiani. Ilikuwa mtu akisema kwamba, wakisema kwamba kuna Shi'atu Ali, Shi'atu Ali mradi wake unakuwa anakusudiaje? Ni yule man yara ala anna man yara anna Aliya afdala min madha, man yara anna Aliya afdal min madha, min Uthman, yule ambaye anaona kwamba Ali ni bora kuliko Uthman, au yufadhilu Ali ala Uthman, anamfadhilisha Ali juu ya Uthman, huyu akawa anaitwa nani? Ashia, anaitwa Shi'atu Ali. Na wote ambao walikuwa wanaona kwamba Uthmani au Ali ni bora kuliko Uthmani walikuwa hawamtukani Abu Bakri na Umar na Uthmani mwenyewe. Sisi tumefahamiana hapo.
Na miongoni mwa hao kulikuwa na Ahlus Sunna wal Jamaa ambao walikuwa wanaona kwamba Uthman ibn na wanamuona kwamba Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko Uthman ibn Affan. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameelezea katika Aqidatul Wasitiyya kwamba thumma istaqarra amru ahli sunnah wal jamaa, kisha likatulizana jambo la ahli sunnah wal jamaa, fasaru yuqaddimuna Uthmana ala Ali, wakawa wote ahli sunna wal jamaa bila tofauti wanamtanguliza Uthman katika ubora juu ya nani? Juu ya Ali. Kama huwa tartibuhum fil khilafa, kama ilivyokuwa taratibu yao au mpangilio wao katika ukhalifa. Fayaqulun afdaluhum, wanasema Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali, wakawa wanasema hivyo. Sisi tumefahamiana na ikhwata, ndivyo jambo la ahlus sunna lilivyotulizana na ikawa ahlus sunna wanaitakidi hivyo. Ama baadaye sasa wakawa wale wanaojiita mashia wanawatukana Abu Bakar na Umar, wakawa wanaitwa ashiatu ar-rafidha, wakawa wanaitwa ar-rafidha. Fasummu birrafidha li'annahum rafadhu, wakawa wameitwa rafidha kwa moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza alkalam au at-ta'n fi Abi Bakar wa Umar, ni kule kumsema Abu Bakar na Umar, kule kumtusi Abu Bakar na Umar, wakaitwa ni ar-rafidha. Lakini namna ya pili, annahum rafadhu Zaida ibn Ali ibn al-Husayn, kwamba waliitwa rafidha kwa sababu wao walimkataa Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, walimkataa huyu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ni mjukuu wa Husayn. Siku moja mashia walienda kwa Zaid, huyu mjukuu wa Husayn ambaye ni mtoto wa Ali Zain al-Abidin. Huyu Zaid ni mtoto wa Ali Zain al-Abidin, alikuwa na mashakili fulani hivi. Wakaenda kwake, wakawa wamemwambia sisi tunataka tukunusuru. Wakamwambia lakini kwa sharti inatakiwa umtukane Abu Bakari na Umar. Akakataa, wakawa wameondoka, wamemwacha. Akasema kwamba rafidhtumuni fa antumur rafidha, mmeniacha mimi, nyie ni rafidha. Wao walimtaka amtukane Abu Bakari na nani? Amemtukane Abu Bakari na Umar. Qala adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, amesema al-Hafidh al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema qala Isa ibn Yunus, amesema Isa ibn Yunus, jaat ar-Rafidha Zaida, walikwenda marafidha wakamfuata Zaid. Zaid ibn man? Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Faqalu, wakamwambia tabra'u min Abi Bakr wa Umar hatta nansuruk, jiweke mbali na Abu Bakr na Umar ili tukunusuru, kwa maana mfanye Abu Bakr na Umar kuwa ni maadui wako, sisi tutakunusuru. Qal, akamwambia Zaidi, bal atawallahuma, bali mimi nawapenda na ninawanusuru, mimi nawapenda na ninawanusuru. Na katika riwaya amewaita, aliwasifia akasema huma wazira jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ndiyo mawaziri, wazira jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao ni mawaziri wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipoambia hivyo, qalu idhan narfudhuk, kwa hiyo tunakukataa sisi, kaa pembeni. Famin thamma kila lahum ar-rafidha, na kutokea hapo sasa wakawa wanaitwa kama nani? Wakawa wanaitwa kama ni ar-rafidha. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى قيل للإمام أحمد، aliulizwa Imam Ahmad, man ar-rafidhi, nani mshia, nani shia rafidha? Qala alladhi yasubbu Aba Bakr wa Umar, ni yule anayemtukana Abu Bakr na Umar. Wa bihadha sumiyat ar-rafidha, na kwa sababu hiyo ya kumtukana Abu Bakr na Umar mashia wakawa wanaitwa nani? Ar-rafidha. Tumeelewana ya ikhwata? Hawa ndio nani? Ndio ashia ar-rafidha. Na vile vile kuna maelezo mengi ya kuna maelezo ya nani al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika Aqidatu Tahawiyya. Lakini pia kuna maelezo ambayo Washia wenyewe wameyataja kama maneno ya Al-Mufid aliyataja, kama maneno aliyataja imamu wao wa Shia katika Rijalul Kashi, ambao pia imetajwa kuhusiana na chimbuko cha Ushia kwamba wao ni watu ambao walikuwa wanamtukana Abu Bakari. Lakini je, hayo ya kumtukana Abu Bakari wameyatoa wapi? Hayo mambo ya kumtukana Abu Bakari wameyatoa kwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kama alivyotaja pia Al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Mizanul I'tidal, lakini vile na katika lisani yake ya Ibn Hajar. Qala Al-Hafidh Al-Dhahabi, Abdullah ibn Saba al-Yahudi min ghulati zanadiqa. Abdullah ibn Saba al-Yahudi ni katika watu waliofanya ghuluu katika zanadiqa. Na zanadiqa zindiq ni mtu ambaye aliingia katika Uislamu kwa lengo la kufanyia vitimbi. Dhalum mudhill ni mtu ambaye amepotea na anawapoteza wengine. Ahsibu anna Aliya, naam, ahsibu anna Aliya kharaqahu bin nar, nadhania kama Ali alimchoma kwa moto. Na hapo kuna riwaya mbili, hata kwenye vitabu vya Mashia kuna riwaya mbili. Kuna riwaya ya kwamba Ali alimchoma na moto, na kuna riwaya ya kwamba Ali nafahu ala al-madain, kwamba Ali alimfukuza akamwambia aondoke katika mji wa Kufa. Akawa Ali anachukia kukusanyika katika mji mmoja au kuishi katika mji mmoja na mtu ambaye anamtukana Abu Bakari na Umar. Sasa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi alipoingia katika Uislamu alianza kuleta ule ufahamu, aliyokuwa nao akiwa katika Uyahudi wake. Katika Uyahudi alikuwa anaona kwamba Yusha bin Nun katika ukhalifa atakuwa baada ya Musa, na alipoingia katika Uislamu akaja na itikadi kwamba Ali ibn Abi Talib anakuwa baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ule ufahamu wao anataka uingize katika ufahamu wa nini? Ufahamu wa Uislamu. Huu wewe umekuja katika Uislamu, fuata ufahamu wa Uislamu. Uislamu na ufahamu wake. Sasa ule ufahamu wako wa Mayahudi ule au wa Kinaswara, acha huko huko, ingia katika Uislamu, fuata ufahamu wa Uislamu. Na alikuwa na akida mbalimbali na itikadi mbalimbali na mengi kuhusiana na bwana huyo tulielezea huko nyuma wakati tukiwa katika huu mukaddima wa kitabu hiki cha Ar-Risala, Risalatu Raddi ala Ar-Rafidha. Tayib, tusome kwenye kitabu sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah. Tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwa katika ahli sunnah. Wa salatu wassalam, na swala na salam zimwendee ala abdihi, mja wake, alladhi akmala alaina bihi alminna, ambaye kupitia huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia neema. Wa ala alihi wa ashabihi, na salam ziwe, swala na salam ziwe kwa ali zake na masahaba wake, alladhina hubbuhum wattiba'uhum, ambao huwapenda na kuwafata, naam, au wattiba'u atharihim, na kufuata athari zao, aqwa janna, aqwa jannatan, ni kupata pepo ya hali ya juu au ni kupata neema ya hali ya juu. Ama baada hayo, fahadha mukhtasarun mufid, huu ni mukhtasar ambao ni kuleta faida. Na mukaddima huu ni mukaddima wa yule aliyenukuu hii risala kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwa maana ni mukaddima wale marwat au wale waliokuwa wakinukuu risala hii kutoka katika zile vile vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Sasa ndiye alianza na mukaddima huu. Fahadha mukhtasar mufid للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. وشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى تقبله الله بالرحمة، الله سبحانه وتعالى mzidishie na mfunike kwa rehma wa ridwan na ridwan na raza Allah.
Fi baadhi kabaihi rafidha, ambayo inazungumzia baadhi ya maovu na mabaya ya mashia, alladhina rafadhu sunnata habibir rahman, ambao wameenda kinyume na sunna za kipenzi wa Rahman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaba'u fi ghalib umurihim khutuwati shaytan, na wakafuata katika mambo yao mengi hatua za shaytan, wa adallu an kathirin, na wakawa wamewapoteza watu wengi, wa adallu an kathiri min mujibati al-iman billah, na wakapoteza mengi katika mambo ambayo yanawajibisha imani. Wasa'u fil biladi bil fasadi wat tughyan, na wakawa wanaenda mbio kueneza katika nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali kwa ufisadi wa tughyan, na mambo ambayo ni ya tughyan, yatawalluna ahla an-niran, wanakuwa wanawanusuru na kuwapenda watu wa moto, wayuaduna ashab aljinan, na kuwafanyia vibaya na uadui watu wa pepo. Nas'alullah alafwa anil iftitani min kabaihihim, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kufitinika na mabaya yao. Huu ni mukaddima ambao ameutoa yule ambaye alinukuu hili risala. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, matlabul wasiyati bil khilafa. Jambo la kwanza ni matlab ya wasia wa khilafa, matlab ya kuhusia katika masala ya khilafa, kwamba wao mashia wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitoa usia, yani mtume kabla ya kufa alitoa usia. Usia upi? Alitoa usia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa usia, anawaambia masahaba zake kwamba khalifa baada yangu atakuwa ni Ali. Tumeelewana ya ikhwata? Hiyo ndiyo maana yake matlabul wasiyatu bil khilafa, matlab ya wasia kumuhusia Ali ibn Abi Talib kwamba yeye ndiye khalifa baada ya mtume na watoto wake baada ya Ali, na watoto wake baada ya Ali. Inna mufidahum, hakika mufidi wao, almufidi ambaye ni mwanachuoni wao katika wanachuoni wa Kishia. Inna mufidahum Ibn al-Muallim, hakika mufidi wao Ibn al-Muallim. Na hapa Sheikh ametaja al-Mufid Ibn al-Muallim, na as-sahih Allahu alam, yule aliyenukuu kitabu huenda Allah huenda alikosea, Allahu alam. As-sahih kwamba hichi kitabu hiki ambacho anakusudia Sheikh cha Rawdatul Wa'idhin, kama alivyosema inna mufidahum Ibn al-Muallimi qala fi kitabihi Rawdatul Wa'idhin. Rawdatul Wa'idhin sio kitabu cha al-Mufid, right? Sio kitabu cha al-Mufid Ibn Muallim, sio kitabu cha Ibn Muallim, ambaye huyu Ibn Muallim ni Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man الشيخ المفيد شيخ الرافضة أبو عبد الله بن معلم. Sasa Rawdatu al-Wa'idhin ni kitabu cha Muhammad, ni kitabu cha Muhammad ibn al-Fattal an-Naisaburi, ni kitabu cha Muhammad ibn al-Fattal an-Naisaburi. Lakini vyovyote itakavyokuwa wote ni mashia, right? Wote hao ni mashia. Huyu aliyemtaja shekhe ni Shia na huyu pia ni Shia. Yeye anasema inna Allaha, hakika Allah anzala Jibrila. Angalieni hii riwaya, Allah alimteremsha Jibril ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alimteremsha Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada tawjihi ila almadinati fi at-tariq, baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekea, baada ya kuelekea kwake Mtume Madina akiwa njiani, Allah akamteremsha Jibril. Mtume wakati huo anatoka Makka anaelekea Madina, na hiyo fi hajjatil wada'i, ilikuwa katika hija ya kuaga. Faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, inna Allah ta'ala yuqri'uka salam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakusalimia. Wa yaqulu laka, na anasema hivi, ansib aliya lilimama, Muweke Ali kwa ajili ya uimamu, kwa maana mpe maandalizi sasa, watangazie watu kwamba Ali ndiye atakuwa imam, ndiye atakuwa khalifa baada yangu. Wanabih ummataka ala khilafati, na utanabahishe, utangazie umma wako kuhusiana na utawala wake kwamba huyu Ali atakuwa ni khalifa, na uambie umma kwamba huyu Ali atakuwa ni khalifa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya akhi Jibril, ewe ndugu yangu Jibril, inna Allaha baghadha ashabi li Ali, hakika Allah amewatia chuki masahaba zangu kumchukia Ali. Unaona hapo? Yani hiyo, haya ni maneno anayataja nani? Wanayataja hawa mashia, hawa maimamu wa Shia. Ni riwaya wanaisema kwamba mtume eti amesema kwamba hakika Allah amewatia chuki masahaba ya kumchukia nani? Ali ibn Abi Talib. Inni akhafu minhum ayajtami'u ala idrari, mimi naogopa ikiwa nitawaambia maneno haya kwamba Ali ibn Abi Talib ni mtawala baada yangu, watakubaliana wote, watanidhuru. Kwa maana mtume anawaogopa wafuasi wake, mtume anaogopa masahaba, anaogopa kuambia jambo ambalo Allah alimwamrisha alifanye. Sasa mimi naogopa sio kanidhuru. Fasta'if li, mimi naomba sasa unipe udhuru, naomba afu, mimi bwana naomba uniombee samahani. Fasta'if li rabbi, naomba uniombee samahani kwa Allah kwamba hili jambo mimi sitaki kulifanya hili, kwa sababu masahaba wangu hawa, masahaba hawa wanamchukia Ali, na mimi nikilisema hili jambo watakubaliana, wataniua. Fasa'ada Jibril, Jibril akapanda. Wa arada jawabahu, akawa Jibril alayhi salatu wasalam akawa amelipeleka jawabu lake ala Allah ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akalipeleka hili jawabu. Naam, adhin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril kwamba niombee samahani, niombee msamaha kwa Mola wangu. Fasa'ada Jibril, Jibril akawa amepanda juu. Wa arada jawabahu ala Allah ta'ala, akalipeleka lile jawabu lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anzalahu Allah ta'ala maratan ukhra, Allah hakulikubali. Yani akaenda akamwambia ya Rabbi kadha na kadha, akatoa huu udhuru ambao umetajwa, Allah akakataa, akasema teremka tena Jibril. Jibril akateremka mara nyingine. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mithla ma qala awwalan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama alivyosema mwanzo. Fasta'afa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi al-marrati al-ula, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwomba Jibril amuombe msamaha kwa Allah kama vile alivyomuombea mara ya kwanza. Thumma sa'ada Jibril, kisha Jibril akapanda. Fakarra jawaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akalikariri jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Allah, akalirudia rudia mara nyingine. Fa amarahu Allah bitakriri nuzulihi, sasa Allah akamwadhibu Jibril, akamwambia sasa panda na kushuka, panda na kushuka, yani shuka upande, shuka upande. Mu'atabatan lah, ikiwa hiyo ni adhabu anamwadhibu kwa hilo. Mushaddidan alayhi, akiwa anamfanyia tashdid. Kwa nini mimi nakutuma afu unaanza kuniletea jawabu ambalo silo? Allah akamwadhibu Jibril kama wanavyosema wao wenyewe Mashia, akamwadhibu kwa kumwambia utakuwa unashuka unapanda, unashuka unapanda, unashuka unapanda. Akamwadhibu biqaulihi ya ayuha rasul, ewe mtume. Kwa maana hii ndiyo aya ambayo Jibril alikuja kumwambia mtume kwamba mtangaze Ali kwamba yeye ni khalifa baada yako, watangazie watu. Ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale yaliyoteremka kwako kutoka kwa Mola wako. Ni mambo gani? Ukhalifa. Fa in lam taf'al, kama hujafanya hivyo, fama ballaghta risalata, hakika hujafikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa mtume akaona sasa jambo lishakuwa kubwa, jambo sio la mchezo hili. Hawa watu masahaba kama wananiua basi waniue, lazima niwaambie.
Fajama ashabahu wa qala, akawakusanya masahaba wake akasema, ya ayuha nas, enyi watu, inna aliyan amirul mu'minin, hakika Ali ni amiri wa waumini, wa khalifatu rabbil alamin, na ni khalifa wa Mola wa walimwengu. Laysa li ahadin an yakuna khalifatan ba'di siwa, haifai kwa mtu yoyote kuwa khalifa baada yangu isipokuwa Ali. Man kuntu maulah, yeyote yule ambaye mimi ni kipenzi chake na ananinusuru mimi, man fa Ali maulah, basi Ali ni kipenzi chake. Kama unanusuru mimi Muhammad, basi vile vile umnusuru Ali. Kama unanipenda mimi, lazima pia umpende Ali. Mtume akaomba, Allahumma wali mawala, ya Allah tunakuomba umpende na umnusuru yule ambaye atampenda Ali na kumnusuru, wa adi man ada, na umfanyie uadui yule mwenye kumfanyia uadui Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Intaha, ndio mwisho wa maneno ya huyu bwana Mshia. Haya, kwanza kabla tujasoma jawabu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, tukumbushane kidogo kwa yale ambayo tumeyasoma nyuma. Moja, jambo la kwanza, hii riwaya ambayo riwaya hii kuioanisha na aya ni jambo ambalo halifai, kwa sababu hii aya imeteremka mwanzo wa Uislamu, ima mwaka wa kwanza au mwaka wa pili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kipindi kile ambacho Maka ilikuwa bado watu wanaogopa, wanamogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa masahaba wanalala kwenye milango ya Mtume, wanamlinda, wanaogopa kwamba inawezekana akatokea wanafiki au Mayahudi wakamuua Mtume, wakawa wanalinda. Akina Saad ibn Abi Waqas na wengineo katika masahaba wanalala pembezoni mwa nyumba ya Mtume, wanamlinda alayhi salatu wasalam. Allah akawateremshia hii aya akasema, ya ayuha nabii balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Mtume alikuwa hana muda mrefu amehama, kwa kuwa alikuwa anamlinda. Baada ya kuteremka aya hii, Allah akasema wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga kutokana na shari ya majini na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nyumbani akawaambia masahaba, kuanzia leo msinilinde, fa inna Allah qad asamani min aljinni wal ins au min sharri aljinni wal ins, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenikinga kutokana na shari ya majini na watu. Kwa hiyo kama masahaba hawamlindi. Kwa hiyo hii aya haikuteremka mwaka wa 10 kama walivyodai wao. Aya imeteremka mwanzoni huko kwenye mwaka wa pili. Tumeelewana mashaka wangu? Mwaka wa pili min alhijra, haikuteremka mwaka wa 10. Kwa hiyo haihusiani na swala kama hilo kwamba mtume afikishe ukhalifa. Hii aya ilikuja kwamba mtume afikishe dini kwa ujumla. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, juu ya kuipinga hii riwaya, lau kama hii riwaya ikiwa ni sahihi ambayo wameitaja hawa, ni ile kipindi mtume sallallahu alaihi wasallama amekufa, yani kabla ya kufa, ndani ya siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ile riwaya ambayo imepokelewa katika Sahih Muslim, lakini pia hiyo hiyo riwaya imepokelewa katika vitabu vya Mashia kama tulivyotaja kwamba yupo katika nani, katika Sharh Nahj al-Balagha ya Ibn Abi al-Hadid. Amepokea riwaya kwamba siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile asubuhi, jaa an-nas ila Ali ibn Abi Talib wa hum mujtami'una ila baiti an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Watu walimwendea Ali wakiwa wamekusanyika pale kwenye nyumba ya Mtume. Wakakusanyika, mara Ali akatoka kwenye nyumba ya Mtume, wakamwambia ya Ali, ewe Ali, kaifa asbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, leo mtume ameamkaje? Na mtume anaumwa, alikuwa katika maradhi yake, ana muda mrefu anaumwa. Sasa wamekuja kumjulia hali kwamba mtume leo kaamkaje. Ali namna alipomuona mtume akawajibu vile alivyomuona, akamwambia kwamba asbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-yawma badia, leo mtume sallallahu alayhi wasallam ameamka hali ya kuwa amepona. Ninapomuona mtume kapona. Kwa hiyo msio na wasiwasi ninapomuona mtume kwamba kapona leo, tutarajie kheri. Hapo akatokea Al-Abbas. Al-Abbas ni nani? Ni ammi yake na Ali ibn Abi Talib. Al-Abbas ni ammi yake na Ali ibn Abi Talib, lakini pia ni ammi yake na Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono Ali akamweka pembeni, akasema ya Ali, ewe Ali, fa innaka al-yawma tusbihu abda al-asa, leo wewe utakuwa mtoto wa asa, leo wewe unaondokewa na mlezi wako. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam anakufa, au ndani ya siku tatu mtume anakufa. Fa inni ra'aytu al-mauta ala wajhihi, mimi nimeona umauti huu katika uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeuona umauti kabisa katika uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua alama namna Banu Hashim wanavyokufa, najua alama zao, najua namna Banu Hashim wanavyofariki, wanavyokufa. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku hizi anafariki. Sasa nachotaka nikwambie Ali ibn Abi Talib, nataka nikwambie kuhusiana na jambo hili, kaifa hadha al-amr, vipi jambo hili linakuwa kwa nani? Wa huwa amru al-khilafa, jambo la ukhalifa litakuwa kwa nani baada ya mtume? Kwa sababu mtume ima leo au kesho au kesho kutwa mtume anaondoka, ukhalifa ni wa nani? Twende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuombe, tumwambie ya Rasulullah, utuhusie kwamba sisi ahlul bait ndio tuwe makhalifa baada yako. Alipomwambia hivyo Ali akakataa, akasema hapana, la af'al, sifanyi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu immana'nahu al-yawm, jambo hili mtume sallallahu alaihi wasallama akituzuia akatunyima leo, la yu'tinahu an-nasu abada, watu hawatotupa milele. Tukienda tukamwomba mtume kwamba ya Rasulullah, tunaomba hili jambo la ukhalifa lisimamiwe na ahlul baiti alhashimia, mtume akatunyima, basi watu wakisikia kwamba mtume akatunyima milele kabisa hawatotupa. Kama unavyoona watu wanasema katika masala ya zaka kwamba zaka hawaichukui ahlul bait, ahlul bait hawali zaka. Na vile vile watasema katika masala ya ukhalifa kwamba ahlul bait hawatakiwi kuwa nani? Kuwa makhalifa. Kwa hiyo tusimuombe. Basi Ali ibn Abi Talib akawa amekataa mashehe na Mtume sallallahu alayhi wasallama, famata fi dhuha, Mtume akafa siku hiyo hiyo wakati wa dhuha, akawa amefariki alayhi salatu wasalam. As-su'al, tunauliza mashia, lau kama hii masrahia haya maigizo haya ya Jibrilu panda shuka panda shuka panda shuka kwa ajili ya swala kwamba Ali lazima awe khalifa, lau kama lingekuwepo, ina maana Ali hakulijua? Ina maana Abbas hakulijua? Kwa nini Ali ibn Abi Talib asingesema akasema kwamba ewe Abbas, kwani ami yangu hujui, hukumbuki mambo ya Ghadir Khum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mimi ndo khalifa? Kwani wewe hukumbuki? Mtume alisema kwamba mimi ndo khalifa, ile hadithi ya Ghadir Khum, kwa nini Ali hakusema? Kwa nini Ali aseme kwamba ikiwa mtume atatunyima watu hawatupi tena? Yeye alikuwa hajui hii riwaya, alikuwa haifahamu. Aljawabu kama Ali ibn Abi Talib alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaifahamu. Na riwaya hii ndiyo riwaya ambayo inavunja riwaya zote na dalili zote ambazo mashia wanaleta kwa lengo la kustadili kuhusiana masala ya ukhalifa, kama ile hadithi ya manzila, kama hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahr, na mambo mengineyo kama masala ya mubahala wama ila dhalika. Yote zile adilla zote zinamezwa na nini? Zinaradiwa na hili. Ali alikuwa anajua kwamba Yesu sio khalifa baada ya mtume, na alikuwa anafahamu kwamba swala la ukhalifa limesimama katika shura ya muhajirina na ansar. Inma shura lilmuhajirina wal ansar, hakika shura inakuwa ya muhajirina na ansar. Hao muhajirina na ansar idha ijtama'u ala rajulin, wanapokuwa wamekubaliana kuhusiana na mtu, wasamauhu imaman, wakamchagua kwamba yeye ni khalifa na wakamuita kuwa ni imam, kana lillahi ridha, jambo hili linakuwa mbele ya Allah ni lenye kuridhiwa. Ikitokea mtu sasa akataka kukataa, akataka apinge kwamba hakuna, akatoka kwenye ijmaa yao na makubaliano yao, radduhu, wanamrejesha. Akikubali fanaam, akikataa qataluhu, wanapigana naye bisababi ittibaihi ghaira sabili almu'minin, kwa sababu ya kuacha kwake njia, kwa sababu ya kufuata kwake njia ya waumini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yametajwa, lakini yanaradiwa au yanajibiwa na adilla Ambazo zinaonyesha kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwa anajua kwamba yeye sio nani, sio khalifa. Lakini njoo hapo katika Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin ya Al-Hafidh Suyuti, alipokuwa anataja nubdhatun min akhbari Ali ibn Abi Talib, akataja kile kisa cha wale watu waliomuuliza kuhusiana na ukhalifa, mbona huu ukhalifa umechukuliwa na Abubakar na Umar? Na akawaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliumwa, na wakati ananiona mimi nipo. Mtume aliumwa ananiona kwamba mimi nipo, badala anichague mimi niswalishe, hakunichagua, akamchagua Abubakar. Abubakar akawasalisha Waislamu. Mimi na mimi nipo na anajua manzila yangu kwake yeye na nafasi yangu kwake yeye, kwamba mimi nimemuoa binti yake na anajua mambo ambayo ninayo, lakini akamchagua Abubakar akasema muru Abubakar falyusalli bin nas, muamrisheni Abubakar awasalishe watu, ananiona. Abubakar akawasalisha watu mpaka Mtume akafariki. Alipofariki mara sijakaa ghafla nyoyo za waumini wote zimemchagua nani? Abubakar, kwamba awe ni khalifa, khalifa almuslimin. Nikatulia. Mara Abubakar alipotaka kufa akamchagua Umar. Mara Umar alipotaka kufa akatwambia kwamba jamani, mimi sichagui, na waacha kama alivyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nawachagulia watu sita. Ali akasema na mimi katika watu sita hao nikiwemo. Lakini wale watu sita wakajalia kwamba mawafiki yao na mikataba yao ya ukhalifa aisimamie Abdurrahman ibn Auf. Sasa hapo Abdurrahman ibn Auf yeye akaukamata mkono wa Uthman ibn Affan, akawa amemwambia kwamba wewe ndio utakuwa ni nani khalifa. Waislamu wote wakamchagua nani? Wakamchagua Uthman ibn Affan. Ali ibn Abi Talib anaelezea, anasema kwamba lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angenichagua akaniteua kama mimi wa khalifa baada yake, nisingekubali Abu Bakari na Umar wachezee kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisingekubali, ningepigana nao hata kama ningekosa mtu wa kunisaidia, nikawa tu mimi nina shuka langu basi, ningepigana nao kupigania haki yangu. Sivyo kama wanavyosema Mashia, sivyo kama wanavyosema Mashia kwamba Ali alitezwa nguvu, Ali alikuwa kadha, sivyo kama wanavyosema abadan. Ali alikuwa ni shujaa, Sheikh, alikuwa ni shujaa, sivyo kama wanavyosema. Na ndio maana wao kwa wao wanatofautiana, mara hawa wanasema kisa ni sahihi, mara hawa wanasema sio sahihi. Naona hapo, yani mtu ni shujaa, anajua kupigana na watu wengi, alafu anakamata na mtu mmoja anamburuza tu kama mkokoteni au kama toroli au kama kiroba hivi, kitu ambacho hakiwezekani hicho. Kwa hiyo almuhim, insha Allah katika darasa itakayofuata taanzia hapa alipotaja muallif rahimahullah ta'ala, fanzur ayuha almu'min ila hadithi haula'i alkadhaba. Tutaanzia hapo biidhnillah azza wa jalla. Nas'alu Allah yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilman.